Huruma alikuwa ni binti aliyeishi na wazazi wake. Katika maisha yake ya huku na kule akaanzisha mahusiano na kijana Kisu. Wakawa katika mahusiano, mwisho wa siku Huruma akapata ujauzito. Kwao wakamwambia apeleke mwanaume aliyempa ile mimba. Kisu akaambiwa, akagoma. Ikabidi Huruma aende mwenyewe kukaa kwa Kisu. Siku zikasonga na kupita, na ile mimba ikazidi kukua na kukua. Miezi ya kujifungua ikapitiliza, na uoga ukamjaa Huruma kwa mbona hajifungui. Akataka kwenda hospitali kujua sababu, mumewe akamkataza. Ikabidi wataarifu kwao, nao wakamhurumia kwa kweli. Ikabidi wakamchukue na kumpeleka hospitali. Huruma akafanyiwa operesheni na kujifungua mtoto wa kike. Mumewe alipoenda, ilionyesha wazi hakufurahishwa na kitendo cha Huruma kufanyiwa operesheni, ila akajigeresha na kumpa pole. Kutoka pale wazazi wa Huruma wakamchukua na kumrudisha nyumbani. Wakamkanya kuhusu swala la kurudi kwa Kisu, ila ni kama walipiga kelele tu, kwani mtoto wao alishapenda. Mtoto wa Huruma alipofikisha miezi 6 na kuonekana mwenye afya kabisa, Huruma akatoroka kwao na kurudi tena kwa Kisu. Hakujali kutowajua ndugu zake, na Kisu alichojali ni mapenzi yake. Hii ni Simulizi Club na leo tumekuletea simulizi mpya nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mwandishi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levis Voice. Uchawi wa Kurithi sehemu ya kwanza. Baada ya kufika kwa Kisu, Kisu alifurahi sana na kumwambia,
Nilijua tu kama utarudi Huruma.
"Ulijuaje Kisu?"
Mi siwezi kukimbiwa na mwanamke wewe.
"Hamna Kisu, kwa sababu tu nakupenda.
Lazima unipende wewe. Mimi ndio Kisu bwana. Haya, na mwanangu umempa jina gani?
Nimemwita Faraja.
Hapana. Hilo jina haliwezi kukubalika kwetu.
Kwani lina matatizo gani?"
Kwetu mtoto wa kwanza huwa anapewa jina na wazazi.
Basi waambie wazazi wako watutajie jina la kumpa.
Kwetu hakuna. Ni lazima aonekane mtoto mwenyewe na hapo ndipo hupewa jina.
Sasa itakuwaje?
Itabidi twende kwetu.
Huruma akajipanga kwa safari asiyoijua watakapoelekea, kwani hakumjua hata ndugu mmoja wa Kisu. Safari ikapangwa na Kisu, siku ya siku wakaondoka. Huku nyuma wazazi wa Huruma walifanikiwa kufika nyumbani kwa Kisu, lakini hawakumkuta binti yao. Kwa hiyo wakangoja siku atakayorudi ili waende tena. Huruma na mumewe wakatumia siku 2 kufika kwenye kijiji cha mumewe. Walipofika tu wakapokelewa na mtoto. Huruma akajua ndio utaratibu wao. Kisu akaitwa na mama yake. "Mwanangu, nadhani unatambua kwamba mtoto wa kwanza ni halali ya wazazi.
Ndiyo, natambua mama.
Na mbona ajifungulia hospitali?
Nilimkataza ila ni ubishi tu wa huyo mwanamke mama.
Na pia si unatambua kama mwanamke alijifungulia hospitali mtoto wa kwanza ni halali yetu?
Naelewa mama, ndio maana nikamleta.
Basi sawa mwanangu." Huruma alishangaa yuko pale, ila mtoto wake harudishwi hata kunyonya. Zikapita siku 3 bila ya kumwona mwanae. Ikabidi aulize. Akamuuliza wifi yake. "Eti wifi, mwanangu yuko wapi?" "Pole sana wifi, nadhani umekuja sehemu ambayo huitambui vizuri." "Kivipi?" "Kwa kawaida ya huku mtoto wa kwanza ni halali ya wazazi, na mara nyingi huwa. He, ina maana mwanangu amekufa? Mwanao hajafa. Amekuwa ni mtoto pekee mwenye bahati. Ili atakapotoka hapo hutaweza tena kuishi naye. Kivipi? Ningekuwa mimi ni wewe, ningejiondokea huku, si pazuri wifi, utakufa. Kusikia hivyo Huruma alijihisi kutetemeka. Niambie namna ya kuondoka. Wewe ondoka tu.
Kwanza muda wako umeisha. Kivipi? Angalia kule uone. Huruma akatetemeka sana. Ni kundi kubwa la watu likawa linakuja. Huruma akabaki kutetemeka na kuhamaki. Usiwe mjinga wewe, kutetemeka hakuwezi kuokoa. Chukua maamuzi ya haraka sasa. Nifanyeje? Zunguka, chukua chungu, jifanye waenda kisimani, ila wakikukuta njiani usijionyeshe kutetemeka hivyo. Huruma hata hakuchelewa, alijikuta tumbo likimnguruma tu, hata kujua ni wapi atakapotokea. Akajitahidi na kuinuka ili aweze kutoka. Kabla hajafika popote, lile kundi lilishamsogelea. Wakafika na kumbeba juu juu, akapiga kelele zisizokuwa na maana kwao. Akajikuta kelele zake zikiishia kwenye pipa linalochemka maji. Alitumbukizwa humo na kutokota kama nyama, na huo ukawa mwisho wa Huruma. Baada ya kuchemka vya kutosha, wakamtoa na kumgawa vipande vipande, na kila mmoja alijinyakulia kipande kimoja. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Levis Voice. Uchawi wa kurithi. Wifi yake na Huruma, roho ilimuuma sana, kwani Huruma hakuweza kukimbia adhabu ile. Baada ya kumaliza kuila ile nyama, ikabidi umuite huyo wifi ambaye ndio akawa shangazi wa mtoto. Wakamwomba atoe jina kwa ajili ya yule mtoto. Shangazi akabeba mtoto na kumuinua juu na kusema, huyu mtoto ataitwa Nyuta. Wakafurahi sana, kwani wao huwa wanapenda majina ya kujiropokea tu kwa mtoto wa kwanza. Hakuna aliyejua maana ya yule kumuita mtoto Nyuta. Maana yake alibakiwa nayo moyoni. Mtoto yule akakabidhiwa yeye amlee na kumfundisha vitu mbalimbali. Maana ya jina Nyuta alilijua yeye na nafsi yake, na maana hiyo alihakikisha itakuwa kama alivyotaka yeye. Alimuita vile akimaanisha nyufa au ufa, yaani kitu kinachotaka kubomoka au kinachoweza kubomoka wakati wowote. Nyuta alipendwa sana na bibi yake, alifundishwa mambo mengi ya huko. Alipokuwa na umri wa miaka 5, aliweza kusafirishwa kichawi na kupelekwa kwa mashetani, kitendo kilichomfanya aonekane amekufa kwa maisha halisi. Wakamweka na kumfungia kwenye chumba cha peke yake. Alikaa siku 5 bila kula wala kunywa akiwa amekufa kichawi. Siku ya 5 alipozinduka, alikuwa ni mtoto mwenye sauti ya kusikilizwa kuliko watoto wengine. Wakamtoa kwenye kundi la watoto na kuwa kwenye kundi la watu wazima wenye uwezo mkubwa. Hapo kijijini akafahamika sana. Alipofikisha miaka 10, Kisu akaenda kijijini kwao na kumchukua Nyuta ili aende naye mjini, akawapoozi wazazi wa Huruma kuwa ingawa mtoto wao amekufa, ila wanaye mjukuu mwenye mfano wa mama yake. Na kweli kabisa Nyuta alifanana sana na mama yake aliyekuwa marehemu kwa muda huo. Akaondoka na baba yake na kwenda naye mjini. Kufika huko akamkuta baba yake ana mke na watoto wawili. Kwa kweli Nyuta aliumbiwa roho mbaya. Shangazi yake alishamwambia kisa kizima cha kuuawa kwa mama yake. Kisa hicho kikamfanya Nyuta azidi kuwa na roho mbaya. Aliwaona watu wote si kitu mbele yake. Baba yake akampeleka Nyuta nyumbani kwa wazazi wa Huruma. Ingawa waliumia kwa kifo cha mtoto wao, ila wakafarijika japo kumwona mjukuu wao. Siku zikaenda. Mule ndani hawakumuelewa Nyuta ni mtu wa aina gani. Alikuwa akifanya mambo ya ajabu ajabu. Nyuta aliweza kuwatengenezea watu magonjwa kichawi. Kuna waliojikuta wanaumwa na wakakosa kuhudumiwa hadi kufa. Alipofikisha miaka 15, alikuwa ni binti aliyeiva vizuri kwenye uchawi. Wakaamua wampe uongozi kwenye chama cha wachawi. Yeye akawa ni mwenyekiti wao. Katika majaribio yake ya kumaliza watu na kuwatunza misukule, alianza na mtoto wa kwanza wa baba yake kwa mama yake wa kambo, na mtoto huyo akamtunza msukule kwenye nyumba ya bibi yake mzaa mama. Wakawa wanamshangaa Nyuta, kwani hakuwa binti mwenye huruma hata kidogo. Kwa sura alifanana na mama yake, ila roho ilikuwa ni yake peke yake. Jaribio la pili la kuweka misukule alilifanya kwa mama yake mdogo ambaye alikuwa ni mdogo wa Huruma. Kama kuzaa hapa kwa kweli Huruma alizaa shetani. Nyuta alikuwa na uwezo wa kujiacha ndani na kusafiri kichawi hadi kwa bibi yake wa kwenye kile kijiji. Aliweza kufanya mauaji ya kichawi popote pale na ikawa ni ngumu kumgundua kama ni yeye ndiye anayefanya mambo ya ajabu. Alipofikisha miaka 18, kuna kijana akatokea naye akampenda sana, ila kijana huyo akaonyesha kutompenda Nyuta. Akaamua kusafiri kichawi na kwenda kuomba ushauri kwa bibi yake kuhusu kijana anayempenda. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Levis Voice. Uchawi wa kurithi. Hata usijali mjukuu wangu, huyo kijana atakupenda. Nataka anipende tena, anipende sana. Kuna dawa tutafanya, nakwambia atakuona wewe tu kuwa ni mwanamke mzuri dunia nzima na atakupenda sana. Nakubali sana bibi yangu. Basi Nyuta na bibi yake wakafanya dawa ya kumvutia kijana huyo aliyejulikana kwa jina la Yusufu. Pia alipata dawa ya kumvutia mwanaume yeyote aliyemtaka mbele yake, ila akataka kuanza na huyu Yusufu, mwanaume aliyempenda, ila alionyesha kumpenda mwanamke mwingine aliyeitwa Maria. Kesho yake Nyuta akaipaka ile dawa usoni na mikononi, akaenda kukatisha maeneo ambayo Yusufu hupenda kuonekana. Na kule Yusufu alipomwona Nyuta, ikawa kama vile chuma kimeona sumaku, maana kinavutwa tu. Akajikuta akimfata nyuma nyuma huku akimuita.
Mlembo, mlembo.
Ina maana jina langu leo hulijui au?
Hapana Nyuta, leo umependeza sana hadi nimechanganyikiwa.
Sasa nilichopendeza ni kitu gani?
Umependeza sana Nyuta, na hapa sijawahi kumuona mwanamke mrembo kama wewe.
Kwa hiyo leo nimekuwa ni mrembo kushinda yule mwanamke uliyepanga kumtolea posa.
Yule humfikii hata kidogo, hakufikii hata kidogo yule. Na kuanzia leo na gaili kumtolea posa na kutaka wewe Nyuta.
Kwa hiyo humtaki kabisa leo, unanitaka mimi?
Ndiyo Nyuta, na kuhitaji wewe, nimeshasema.
Ila siku za nyuma si ulikuwa unaniponda sana wewe?
Sasa sikiliza, tuache yaliyopita Nyuta, na kuanzia leo naenda kuachana na yule mwanamke.
Nyuta akaondoka pale akiwa na ushindi mkubwa moyoni mwake. Akaanza kuitumia ile dawa kwa wanaume mbalimbali ili kusambaratisha mapenzi yao na wanawake wengine, kwani mwanamke alionekana akawa ni yeye tu kwenye mtaa wote. Nyuta akaitumia dawa ile ile kusambaratisha ndoa ya mama yake mdogo iliyokuwa iko njiani, kwani alimvuta baba yake mdogo na kujikuta anapendwa yeye. Bibi yake mzaa mama alichukizwa sana kwa vitendo vya Nyuta, kwani mtaa mzima kilio kilikuwa juu yake kuwa Nyuta anaharibu mapenzi ya watu, anavunja ndoa za watu. Mama yake mdogo aitwaye Rehema akaamua kumwomba mama yao ili wamrudishe Nyuta kwa baba yake. Mama, huyu mjukuu wako hafai kabisa, mtaa mzima wanalia juu yake. Ona alivyosambaratisha penzi la mdogo wangu. Mama, tumrudishe kwa baba yake, kwani hata mimi nimeanza kuwa na wasiwasi na ndoa yangu. Mwanangu, hata mimi namshangaa huyu mjukuu kweli kweli. Kwanza ana vitabia vya ajabu ajabu, sijawahi kuona hata, huwa simuelewi jamani. Kwanza najiuliza, hao wanaume wanamgombea kwa lipi? Anawagombanisha hata watano, ila bado wote wanamgombea yeye tu. Hapa kuna namna mwanangu. Mara Nyuta mwenyewe akawafuatia. Sipendi kujadiliwa tena, nawaambia kuwa sipendi. Kama mnajifanya mnajua sana kujadili watu, endeleeni kunijadili. Hapa ni nyumbani kwao na mama yangu, kwa hiyo siondoki hadi pale nitakapoolewa. Ikabidi mama Huruma na mwanaye Rehema wakae kimya. Wazazi wa Yusufu wakaanza kupatwa na mashaka juu ya kijana wao. Jamani Yusufu mwanangu, majuzi tu hapa ulituambia tujiandae Tukatoe posa kwa kina Maria uoe. Vipi leo hutaki hata kumuona?
Mama, mimi kwa kweli simpendi tena Maria.
He, mwanangu, hapa sio bure jamani. Yaani wewe ulivyokuwa unampenda Maria, leo unasema humpendi?
Mama, nielewe, mimi nampenda Nyuta na huyo ndiye nitamtolea posa.
Hapana mwanangu, bora hata ungemtaja mwanamke mwingine. Huyo Nyuta kila siku anavuruga ndoa za watu na sisi hatumtaki.
Mkimtaka nitamuoa na msipomtaka nitamuoa tu.
Hapa tunamtaka Maria tu na wala si mwingine. Yusufu akaamua kumweleza Nyuta kuhusu msimamo wa wazazi wake kuwa wanamtaka Maria ambaye ndiye mwanamke aliyetangaza kumtolea posa. Nyuta akawaza upesi upesi na kujisemea kuwa Maria hawezi kukwamisha hata kidogo. Siku hiyo Maria akiwa anatoka sokoni, njiani akiwa anatembea akaona kitu kinang'aa sana, mfano wa dhahabu au almasi, kipo mbele yake, na kilizidi kung'aa kila alipokaribia. Alipofikia akainama ili akiokote. Ni hapo hapo akaanguka pale njiani na kupoteza fahamu. Watu wakamuokota na kumrudisha kwao. Alipozinduka hakuweza kuongea tena. Alitamani kusema chochote lakini alishindwa. Alijikuta tu akilia. Baada ya siku chache Maria akafa. Kila mtu alisikitika sana, kwani Maria alikuwa ni binti pekee mpole na mcheshi pale mtaani. Ila haikuchukua muda Maria kuzikwa na kusahaulika kabisa, kama kulikuwa na mtu kama huyo duniani. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 2175 23. Msimulizi wako ni mimi Levis Voice. Uchawi wa kurithi. Nyuta akawa mtu wa tofauti sana baada ya Maria kufa. Yusufu akaenda na kutangaza nia ya kumposa Nyuta. Kwa kweli bibi yake na mama yake mdogo walikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Mama, bado nina mashaka na huyu Nyuta. Hata mimi mwanangu. Mama, unajua huwa namuona Maria mara kwa mara ndotoni akiniomba nimsaidie. We Rehema, mwanangu, Maria huyu si alishakufa? Ila mimi nina mashaka na kifo chake mama. Sasa utafanyaje mwanangu? Kifo cha yule mdogo wangu kilinipa mashaka sana, na sasa ni kifo cha Maria. Mama, lazima niende kwa mganga nikaague, nijue nini tatizo. Nyuta hakupendezwa na maongezi ya bibi yake na mama yake mdogo. Siku moja Rehema akiwa anafua ili ajiandae kwenda kwa mganga, akashangaa kichwa kikianza kumuuma, na mbele yake alimwona Nyuta akicheka sana. Rehema akajikuta akianguka chini. Wakaja majirani na kumsaidia Rehema. Hakuweza kufanya chochote, na baada ya siku mbili akafa. Nyuta alipona wazazi wa Yusufu wanakawia kumtolea posa, ikabidi afanye dawa ya kuwavutia na wao. Baada ya muda mfupi, Yusufu na familia yake wakaenda kumtolea posa Nyuta. Kwa hiyo baba yake na Nyuta akawakubalia mtoto wao amuoe binti yake. Siku ya harusi ya Nyuta na Yusufu lilitokea tukio la kustajabisha sana. Kila mtu aliyehudhuria alikuwa akishangaa tukio lile. Unadhani ni tukio lipi? Usikose sehemu inayofuata. Mtunzi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23.